Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tulionayo usiku huu. Chama cha aliyekuwa kiongozi wa Sudan Omar al-Bashir kimepigwa marufuku Sudan, lakini uongozi wa chama hicho unapuuza hatua hiyo. Marekani imeanza tena mazungumzo na Taliban, inasema kundi hilo la Afghanistan liko tayari kumaliza vita. Naam, leo tunaangazia pia ATM Tanzania, lakini sio masuala ya pesa bali ni maziwa. Je, ATM aina yake hii inafanya kazi vipi?
Na katika michezo, Arsenal wamtema meneja Unai Emery. Arsenal imesema uamuzi huu umetokana na matokeo mabovu. Mahala pake patachukuliwa kwa muda mfupi na aliyekuwa kiungo wakati wa Arsenal Freddie Ljungberg.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na vile vile michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Chama cha kisiasa cha zamani kilichokuwa uongozini nchini Sudan na ambacho kiliongozwa na rais aliyeng'olewa mamlakani Omar al-Bashir kimepuuza sheria ya kukifutilia mbali chama hicho. Mbali na kukifutilia mbali chama hicho cha National Congress, serikali ya mpito imesema pia itataifisha mali ya chama hicho. Hata hivyo, katika taarifa yake, chama cha NCP kimesema hatua hiyo haitaleta suluhu ya aina yoyote nchini humo, bali kuleta uhasama na vurugu. Alex Mureithi anatuarifu zaidi.
Mkutano kwa muda mrefu, saa 14, na hatua kali zisizo za kawaida kutangazwa. Baraza la mawaziri ambalo linaiongoza Sudan limechukua hatua ya kukifutilia mbali chama cha National Congress akikiongoza Rais Omar al-Bashir aliyeondolewa madarakani. Ni kati ya hatua kubwa maandamano yaliyomtoa madarakani baada ya miongo mitatu yalitaka yatekelezwe. Waziri wa sheria amesema mali yote ya chama pia itapigwa tanji.
القانون الثاني وهو القانون الأهم يأتي
Sheria ya pili na muhimu zaidi ni kulingana na maelezo ya katiba ambayo yana nia ya kulijenga taifa la Sudan kwa kuondoa uongozi wa Juni 30 na kumaliza madaraka yake.
الوثيقة الدستورية التي تهدف إلى إعادة بناء الدولة السودانية بتغيير نظام 30 من يونيو وإزالة التمكين.
Sheria hii moja kwa moja inakifutilia mbali chama cha National Congress na kupiga tanji mali na fedha inayomilikiwa na chama na taasisi zote chini yake.
هذا القانون يتميز بأنه يلغي بصورة مباشرة حزب المؤتمر الوطني
Mali hii itakuwa chini ya Wizara ya Fedha na Mipango ya Kiuchumi.
ويؤدي إلى حجز.
Katika hatua nyingine iliyofurahiwa mno, sheria ya umma ambayo ilitumiwa katika kuweka sheria za kijamii za Kiislamu sasa imefutwa. Sheria ilihusiana na vitendo visivyofaa hadharani, vitendo kinyume na maadili na mavazi yasiyofaa ambayo huudhi watu hadharani. Ilielekezewa wanawake na kuwanyima uhuru wa kuvaa, kutembea, katika mahusiano, katika kazi na katika masomo. Wanaharakati wanasema maelfu ya wanawake kila mwaka walikamatwa na kuchapwa viboko na kutozwa faini, na sheria ilitekelezwa kiholela. Waziri Mkuu Abdalla Hamdok aliandika kupitia Twitter, sheria kuhusiana na umma na maadili ilikuwa ni chombo cha kunyanyasa, kutia aibu, kukiuka na kukiuka haki za raia na hadhi ya raia. Lakini sio kila mtu amefurahishwa na uamuzi huo. Wanachama wa National Congress wana ghadhabu, wanasema ni kashfa ya ukosefu wa maadili na wakisema hatua ya serikali ya mpito siyo halali. Wanaonya hatua hiyo itasababisha vurugu na nchi kukosa uthabiti. Serikali ya sasa ya Sudan itakuwa mamlakani kwa muda wa miaka 3 ijayo hadi utakapofanyika uchaguzi. Na baadhi ya watu wanasema haya ni mabadiliko makubwa katika kuimarisha taifa la demokrasia. Lakini kutekeleza haya itakuwa ni kipimo cha serikali hii ya mpito na uwezo wake wa kubadilisha yaliyofanywa na uongozi wa al-Bashir kwa muda wa miaka 30. Alex Mureithi, BBC.
Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi katika bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani wakati huu. Polisi wa Uingereza wamempiga risasi na kumuua mtu mmoja katika tukio la mtu kushambuliwa na kisu katika tukio lililotajwa kuwa ni la kigaidi. Msemaji wa polisi amesema askari aliitwa katika tukio hilo la kushambuliwa kwa kisu karibu na daraja moja maarufu London Bridge. Msemaji amesema mshukiwa aliuawa kwenye eneo hilo la tukio na alikuwa amevaa kitu kilichodhaniwa kuwa ni bomu lisilo la kweli.
Waziri Mkuu wa Iraq amesema atawasilisha barua yake ya kujiuzulu siku moja baada ya majeshi ya usalama kuua waandamanaji waliokuwa wakipinga serikali. Abdul Mahdi amesema atajiuzulu ili bunge liteue bunge jipya, utawala mpya. Kwa jumla zaidi ya waandamanaji 40 wameuawa katika miji mbalimbali siku ya Alhamisi. Taarifa za kujiuzulu kwa waziri mkuu zimesababisha baadhi ya waandamanaji kusherehekea. Waziri Mkuu wa Malta Joseph Muscat yuko chini ya shinikizo kali zaidi la kujiuzulu kufuatia kashfa ya kuuawa kwa mwandishi wa habari Daphne Galizia. Vyombo vya habari vya Malta vimesema huenda akatangaza kujiuzulu kwake wakati wowote ule. Maafisa watatu waliokuwa wakichunguzwa na mwandishi huyo wa habari tayari wamejiuzulu wiki hii. Wote wanakanusha kufanya makosa yoyote yale. Rais Trump amesema kuwa Marekani imeanza tena mazungumzo na Taliban na anadai kuwa kundi hilo la Afghanistan liko tayari kumaliza vita. Alikuwa anazungumza katika ziara yake ya kwanza nchini Afghanistan tangu kuchukua uongozi na kufanya ziara isiyotarajiwa kwa wanajeshi wa Marekani wakati wa sherehe za shukurani. Pia alikutana na rais wa Afghanistan na kusisitiza nia yake ya kupunguza uwepo wa jeshi la Marekani nchini humo. Esther Kahumbi anasimulia zaidi.
Donald Trump aliwasili Afghanistan katika safari ya usiri na ulinzi mkali. Japo ikulu ya White House ilisema ziara hiyo haikuhusishwa vyovyote na mazungumzo na Taliban, inajiri juma moja baada ya Afghanistan kuweka huru wanachama wa Taliban na kubadilishana na wafungwa wawili wasomi kutoka ughaibuni. Na huku Trump akikutana na rais wa Afghanistan Ashraf Ghani, alithibitisha kuwa mazungumzo ya amani yalikuwa yameanza na kundi hilo miezi michache baada ya kuonekana kufeli.
The Taliban wants to make a deal.
Taliban wanataka kufanya makubaliano.
We'll see if they want to make a deal. It's got to be a real deal, but we'll see.
Tutaangalia tuone. Lakini lazima yawe makubaliano ya kweli.
They want to make a deal. They only want to make a deal because you're doing a great job.
Tutaona. Na wanataka tu kufanya makubaliano kwa sababu unafanya kazi nzuri.
That's the only reason. So I want to thank you, and I want to thank the
Hii ilikuwa ziara ya pili ya Rais Trump katika eneo la vita tangu kuchukua madaraka kama rais. Krismasi mwaka jana alizuru Iraq, na japo amepongeza kazi ya wanajeshi wake Mashariki ya Kati, hafichi nia yake ya kutaka waondoke. Azimio lake linaonekana kupewa nguvu na mauaji ya kiongozi wa Islamic State Abu Bakr al-Baghdadi.
now hours. He is dead.
Amekufa. Mdogo wake pia amekufa.
His second is dead. His third, we have the sights on the third.
Na macho yetu sasa yanamlenga anayefuatia.
I think the third doesn't want the job.
Nadhani huyo hata haitaki kazi hiyo tena.
The third said, you know what?
Kupitia kwa ziara hii, Trump kwa mara nyingine amesisitiza kuwa wanajeshi anaowatembelea wanapaswa kwenda nyumbani. Lakini huku akisema Marekani itapunguza uwepo wake Afghanistan, hakusema lini au wangapi wataondoka. Esther Kahumbi, BBC.
Matangazo yetu ya redio unaweza kuyasikia kupitia tovuti yetu katika bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Mariam Omar. Kanasi. Naam, karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Serikali ya mpito nchini Sudan imekifuta rasmi chama tawala cha rais aliyeng'olewa madarakani Omar al-Bashir. Serikali ya hivi sasa iliyoundwa kwa kugawana madaraka itaendelea kubaki madarakani kwa kipindi cha miaka mitatu hadi utakapofanyika uchaguzi. Rais Trump amefanya safari ya ghafla nchini Afghanistan. Amewaambia wanajeshi wa Marekani kwamba Wataliban wako tayari kuacha mapigano. Katika ziara yake ya kwanza nchini humo tangu kuchukua uongozi, Rais Trump pia amekutana na rais wa Afghanistan na kusisitiza nia yake ya kupunguza wanajeshi wa Marekani nchini humo. Naam, huku dunia ikiadhimisha siku 16 za wanaharakati dhidi ya udhalilishaji wa jinsia, wanawake wenye umri mdogo katika eneo moja mjini Nairobi wameamua kupaza sauti zao kwa njia tofauti. Katika kampeni iliyopewa jina la Rudisha Chaki, kwa maana kwamba wao hujieleza kupitia chaki, wasichana kadhaa wameelezea masaibu yao kuhusu unyanyasaji wa kingono na kutoa wito wa kukabiliana na hatari hiyo katika jamii. Hii hapa taarifa ya mwandishi wetu wa BBC Lynn Wachira.
Wamejitokeza wakiwa na chaki na kalamu kueleza yaliyowasibu maishani. Wasichana wanaokabiliana na unyanyasaji katika mitaa na barabarani, wakiwa na kumbukumbu za maneno ya kejeli wanayoambiwa.
Mostly tuseme kama unatembea ama tu uone tu mademu wanatembea na kigroup hivyo, pite mahali kuna maboy, wanaweza kuambiwa mara oh, tuseme ule mwenye ako na matako anaambiwa umebeba bonga point, mwenye uko na matiti unaambiwa umebeba KCC. Na tuseme kwa mfano we ni dem, so unajua hizo vitu zinakusumbua, zitaku nini, zinafanya self esteem yako inashuka. Ama kuna wenye wanakwambia we ni sura mbaya, hata mbuzi iko na sura kukushinda.
Katika mitaa hii, wanawake na wasichana wako katika hatari ya kunyanyaswa kingono. Lakini ujumbe kuhusu mabadiliko unawasilishwa kama unavyotakiwa.
Ni vitu tumezoea na si maboy pia unapata maboy mentality yetu tumejiwekea ni dem lazima akuongeleshe. So asipokuongelesha unajipata tu umemtusi. But kutokana na hiyo lesson tumefundishwa na plan, tuta change na mimi pia nitafanya bidii yangu.
Nimekuja hapa tujieleze vile vitu zenye tunapitianga tukiwa kwa barabara, tukitoka nje. I feel like tumefikia pale tulikuwa tunataka kufika. Wana bodaboda, wana transporters hao wote wameona vitu zenye si hupitia na wameona si vizuri, because vitu zenye wao husema ina affect sisi kama wasichana huku nje.
Wanaharakati wanatarajia kuwa hamasa kama hii zitawasaidia waathiriwa wa unyanyasaji wa kingono kuwasilisha yanayowasibu.
Because we know that girls
Kampeni ya Chaki ni kuwapa wasichana fursa ya kujieleza kupitia chaki. Tunajua wanawake wengi wako hatarini zaidi, hasa katika maeneo ya umma, barabarani na unyanyasaji unapofanyika, hawana uwezo wa kuzungumzia swala hili. Mambo kama haya yanaweza kuwafanya wajiue.
Huku dunia ikiadhimisha miaka 16 ya harakati dhidi ya udhalilishaji wa wanawake, wengi wanakubaliana kuwa mazungumzo kama yale yanayojitokeza katika kampeni hii ya Chaki yatasaidia pakubwa kubadilisha hali ya mambo, hasa katika suala la unyanyasaji wa ngono.
Naam, kugunduliwa kuwa una ugonjwa wa saratani kuna kuja na machungu na hofu zake. Mbali na hofu zako mwenyewe, bado unakabiliwa na changamoto ya kuwaona jamaa wa karibu na wewe wakiwa na huzuni juu yako. Mwandishi katika kitengo chetu cha afya cha BBC amesafiri nchini Afrika Kusini kukutana na dada wawili Othelia na Xolile, wakielezea pandashuka zao wanazopitia wakati wanaendelea na matibabu ya saratani.
Othilia aligundua kwamba ana saratani ya titi mwaka wa 2017 na hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa safari yake ya kukabiliana na saratani.
Nina ujumbe kwa saratani. Miaka 2 iliyopita ulikuja maishani mwangu na ajenda yako fiche. Nilikuomba kwa hisani yako kuniambia ni nini hasa ulikuwa wataka kutoka kwangu. Nilikulisha kila kitu nilichokuwa nacho. Kwa sasa nguvu imerudi na nataka kukuambia hivi, kile kilichokuleta hapa wakati wake umekwisha.
Sio tu Othilia peke yake ambaye anakumbana na panda shuka za saratani. Tulikutana na Jele ambaye pia alipatikana na saratani ya titi mwaka huu.
I found a lump.
Nilipata uvimbe kwenye titi langu na nilipoliuguza nilikuwa nasikia uchungu sana upande wa hili titi la kushoto, na daktari aliponiambia kwamba nina saratani nilishtuka.
Inakuathiri sana hadi pale mwili wako hauwezi kujikinga vilivyo. Hebu tafakari, umelala tu hapo ukiugua na mwili wako hauwezi kujipigania. Si lazima uwe na saratani ndio uweze kuhisi uchungu wanaopitia wagonjwa.
Safari ya matibabu kwa Jele haijakuwa rahisi, lakini la muhimu kwake ni kukubali kwamba ni kwa muda tu.
Aliponiuliza nifanyiwe upasuaji lini, nilimwambia hata leo niko tayari, bado naendelea na matibabu.
Changamoto kubwa matibabu haya ni kwamba inakuathiri kiasi kwamba mwili wako unashindwa kujikinga. Huna hamu ya chakula, hata maji huwezi kunywa kwa sababu unapatwa na vidonda mdomoni. Inaweza kukuathiri sana.
Wengi wanapojipata katika hali kama hii wanakumbwa na msongo wa mawazo. Unajinasua vipi kutoka kwa hali hiyo na kujikubali?
Usipozungumza, hakuna atakayejua kile unachokipitia. Watu ni tofauti, na kwa sababu hiyo wale ambao wanakuzunguka pia wataathirika pakubwa kutokana na uchungu ambao wewe tu ndio unaofahamu.
Kupitia usaidizi na maombi, hasa kutoka kwa familia yangu, Marafiki, nimepata kustahamili kwa sababu matibabu yanaumiza kwelikweli.
So I have a very good support family and very loving friends. Your physique attacked, but you need to remember it's just for a period.
Wanapotumia kemikali kukutibu, inabadilisha mwili wako kabisa.
It passes, and once the treatment is done, you go back to normal.
Niliongeza uzani, ngozi yangu ikabadilika na kuwa nyeusi, mpaka kucha zangu zimekuwa nyeusi vile vile.
So I have to keep those things in my head that it's gonna pass.
Cha muhimu ni kukumbuka kwamba matibabu ni kwa muda tu.
It's just 6 months of my life and I'll be back to normal.
Hii ni Dira ya Dunia. Haya, BMW na michezo.
Asante sana Mariam. Na leo tunaanza na taarifa za kocha wa Arsenal Unai Emery kutimuliwa baada ya mwaka mmoja unusu kama meneja wa washika bunduki wa kaskazini mwa London. Msaidizi wake na aliyekuwa kiungo wa timu hiyo Freddie Ljungberg amepewa mikoba kwa muda. Arsenal imesema walilazimika kuchukua hatua hii kutokana na mfululizo wa matokeo mabaya. Jana Arsenal walipoteza nyumbani katika mechi ya ligi ya Europa dhidi ya Eintracht Frankfurt na hawajashinda katika mechi yoyote ya ligi kuu ya England tangu mwanzoni mwa mwezi Oktoba, wakiwa katika nafasi ya 8 kwenye jedwali. Hebu tupate tathmini kutoka kwa mwanamichezo wa BBC Omar Mkambara.
Moja kati ya watu ambao wanaongoza Arsenal kwa sasa amepewa muda ni Freddie Ljungberg ambaye aliwahi kuwa mchezaji wa timu hiyo kiungo. Mimi naamini ni mtu ambaye anaweza akawasogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini kubwa ni kuweza kumpa muda na kumwamini kama ambavyo Chelsea wamemwamini Lampard na kumwachia majukumu yake. Kwa hiyo mtu mwingine ambaye anapaswa kuja kupewa timu bila wasiwasi ni Mauricio Pochettino, mmoja kati ya meneja bora ambao pia hana kazi kwa sasa na anafahamika kwa kutengeneza vijana na kuwa na timu ambayo ni imara. Lakini mwalimu mwingine ambaye nafikiri anaweza kuja kuwasaidia Arsenal kwa sasa, ambaye ana fikira ya mataji na ni mtu ambaye anajua namna ya kutafuta mataji, na Muitaliano Massimiliano Allegri. Lakini licha ya yote haya, Arsenal wanapaswa kuwa makini sana. Yanaweza yakawakuta ambayo waliokuta Manchester, kwa kuwa wanaondosha mwalimu, anakuja mwingine atashindwa kuwapa kile wanachokitaka na kuwafukuza. Hii inahitaji muda zaidi, kwa sababu soka la kisasa watu wanataka mafanikio ya ukaribu.
Shirikisho la kandanda duniani FIFA limetangaza kuwekeza dola bilioni 1 za Kimarekani ili kujenga angalau uwanja mmoja unaofikia viwango vya FIFA katika kila nchi barani Afrika. Rais wa FIFA Gianni Infantino aliyekuwa akizungumza wakati wa sherehe za maadhimisho ya miaka 80 ya timu ya TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amesisitiza kuwa FIFA inataka viwango vya kandanda barani Afrika kuimarika. Pia amesema FIFA itashirikiana na shirikisho la kandanda barani CAF ili kuwapa mafunzo waamuzi, kuimarisha miundombinu na uandaji wa michuano barani. Tayari kuna mpango wa kuunda timu maalum na huru ya waamuzi wa Afrika. Na tukisalia katika kandanda, mechi za ligi kuu ya England zitaendelea mwishoni mwa wiki kuanzia hapo kesho. Wanaoongoza EPL Liverpool watakosa huduma za kiungo wao Fabinho ambaye anauguza jeraha la kifundo cha mguu alilopata wakati wa mechi yao dhidi ya Napoli na hatarajiwi kuungana na kikosi hadi mwaka ujao. Liverpool ambao wanaongoza kwa alama 8 zaidi ya Leicester walio nafasi ya pili watawakaribisha Brighton ugani Anfield. Majogoo hawa watacheza mechi 11 katika siku 34 zijazo, ikiwa ni za ligi kuu ya England, klabu bingwa Ulaya, kombe la ligi na kombe la dunia la vilabu. Mechi zingine 5 zitakazochezwa Jumamosi ni kama unavyoona hapo. Ungana na Salim Kikeke na Hamisi Kizigo kupitia BBC Ulimwengu wa Soka ambao watawatangazieni mechi ya Newcastle dhidi ya Manchester City. Na Jumapili Arsenal watakuwa Norwich City kwa mechi yao ya kwanza bila Unai. Na meneja wa Everton Marco Silva ambaye pia anakabiliwa na shinikizo kuhusu matokeo mabaya ya timu yake atawaongoza vijana wake kuelekea Leicester City. The Toffees wanakalia kuti kavu wakiwa katika nafasi ya hatari ya kushushwa daraja. BBC Ulimwengu wa Soka itawatangazieni mechi ya Manchester United dhidi ya Aston Villa. Na hayawi hayawi huwa Hassan Mwakinyo ashuka ulingoni muda sio mrefu kutoka sasa ili kumenyana na mpinzani wake kutoka Ufilipino Arnel Tinampay. Mpambano wao unatarajiwa kuanza saa 4 usiku Afrika Mashariki katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na hatimaye wanamichezo wawili kutoka Afrika wameorodheshwa miongoni mwa wengine 6 kuwania tuzo ya BBC ya mwanamichezo bora duniani. Wawili hawa ni mwanariadha kutoka Kenya Eliud Kipchoge na raia wa Afrika Kusini Siya Kolisi. Eliud Kipchoge ambaye pia alishinda tuzo ya shirikisho la riadha duniani ya mwanariadha bora wa kiume baada ya kuwa mtu wa kwanza kukimbia mbio za marathon chini ya saa 2. Siya Kolisi alikuwa nahodha wa timu ya taifa ya raga iliyoshinda kombe la dunia Kwa mara ya kwanza alikuwa nahodha mweusi wa timu ya Springboks. Wanamichezo wengine waliotajwa ni Simone Biles, Megan Rapinoe na Tiger Woods. Mshindi atatangazwa baada ya kura zote kuhesabiwa na kura zinapigwa kwenye mtandao wa BBC hadi tarehe 6 Disemba. Ni haya tu Mariam katika michezo.
Asante sana Beryl. Na basi habari ambazo zimetufikia hivi sasa kuhusu lile tukio la pale London Bridge zinasema kwamba imethibitishwa watu wawili wamefariki na yule mshambuliaji pia naye aliuawa. Na sasa tukirejea katika maeneo yetu nchini Tanzania, wengi wao wanaposikia ATM kitu cha kwanza kabisa wanachoweza kufikiria huenda ikawa ni fedha. Lakini huko kaskazini mwa Tanzania katika mkoa wa Kilimanjaro ipo ATM ya kwanza kabisa ya maziwa ambayo imekuwa kivutio kwa wakazi wa mkoa huo. Unaweza ukajiuliza ATM hiyo inafanyaje kazi? Mwenzetu Egan Sala alitembelea mkoa wa Kilimanjaro na kutuletea taarifa hii.
Mtiririko unaonufaisha mfugaji na mnywaji wa maziwa. ATM moja inatoa si chini ya lita 50 za maziwa kwa siku. Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Maziwa Kalali anasema kiasi hiki kimeongeza upatikanaji mwingi zaidi wa maziwa na kuwanufaisha wakulima na wafanyabiashara.
Msimu ni ule msimu ambao unakuwa na maziwa mengi sana huku kwetu. Maziwa yanakuwa mengi mpaka yanamwagwa. Kwa hiyo tumeona mpaka sasa hivi Mungu ametusaidia tujamwaga maziwa, ATM inasaidia na watu wamepata elimu kubwa kunywa maziwa ni afya. Maziwa, kwa sababu ukinywa maziwa hata usipokula kitu kingine kwa siku nzima inakutosha.
Kabla ya kuuzwa, wakulima huleta maziwa yao hapa kwa ajili ya kupimwa na maandalizi mengine. Udhibiti wa kiwango cha maziwa ni kipaumbele cha uongozi wa ATM hizi ili kuimarisha biashara kwa wateja. Ni wazi kwamba mradi huu ni tumaini jipya kwa wakulima.
Kwa sababu maziwa yalikuwa hayana bei, yalikuwa yananunuliwa tu kirojorojo. Lakini tangu huu mradi ulivyoanza huu wa kupeleka maziwa mjini, tumepata faida sana. Maziwa yanachukuliwa, mwisho wa mwezi unakwenda kupokea hela yako.
Kila lita moja inagharimu wastani wa $1 na mteja hununua kiwango chochote anachokitaka kulingana na uwezo wake kifedha.
Kwanza, cha kwanza kabisa, kwanza maziwa yanatoka kwenye ATM, afu isitoshe kunywa maziwa ni mazuri. Unaona, kwa muda wote mtu ukihitaji maziwa kuchemsha na chai unapata muda wote, unapata maziwa.
Huduma hii ni nzuri, ukija kwa muda wote unapata maziwa.
Lakini ni wazi kwamba hakuna kizuri kisicho na kasoro.
Kwa muda mfupi ambao nimekuwa katika mradi huu wa ATM hii ya maziwa hapa mkoani Kilimanjaro, changamoto kubwa inayoelezwa na walio wengi hapa ni iwapo nishati ya umeme itakosekana, basi wateja walio wengi wataikosa huduma.
Hizi ndiyo ATM pekee za maziwa kwa mkoa mzima kwa sasa, na mafanikio ya ATM hizi yameibua shauku ya teknolojia hii kusambazwa katika maeneo mengine mengi zaidi katika mkoa na kwingineko Tanzania, hasa maeneo ya umma kama vile hospitali, shule, sokoni na hata vituo vya mabasi. Egan Sala, BBC, Kilimanjaro.
Naam, na ni hayo tu kutoka kwetu. Mimi ni Mariam Omar.
Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Laleni salama.